Karibu kwenye Tunu za Kiswahili, hadithi za kusisimua na za mafunzo kwa familia nzima. Zamani za kale kulikuwa na msimu wa ukame mkubwa msituni. Wanyama wengi walihangaika kutafuta chakula. Majani yalinyauka, mito ikakauka na wanyama wakaanza kuhama kutafuta maji. Lakini sungura mjanja alikuwa amejiandaa mapema. Alikuwa na shimo kubwa lililojazwa viazi, karoti na mahindi aliyoyavuna kabla ya kiangazi kuanza. Aliishi kwa amani ndani ya pango lake huku akila vizuri na kunywa maji kutoka kwenye mtungi wake alioficha. Fisi, kwa upande mwingine, alikuwa mzembe na mchoyo. Alipoona msimu wa njaa umefika, hakuwa na akiba yoyote. Akaanza kutangatanga akililia chakula. Siku moja, fisi alipokuwa akitembea kwa taabu, alihisi harufu nzuri ya chakula. Akafuata harufu hiyo hadi kwenye pango la sungura. Akagonga mlango kwa nguvu. "Sungura, fungua mlango ndugu yangu, tafadhali, naomba chakula, njaa inanitesa." "Sawa, lakini kidogo tu, hakikisha husemi kwa wanyama wengine." Sungura akampa kipande kidogo cha karoti. Fisi akakila haraka sana na akaahidi hatasema kwa yeyote. Lakini fisi akiwa na tamaa na uchoyo mwingi akawa anarudi kila siku kuomba. Na zaidi ya hapo, akaanza kusema kwa fisi wengine na hata akajaribu kupeleleza sehemu sungura alikohifadhi chakula. Sehemu ya 3, Mtego wa sungura. Sungura aliona ujanja wa fisi, akaamua kumpa funzo. Akaandaa pango la bandia karibu na kichaka, akaweka harufu ya chakula ndani na kutega mtego mkubwa wa mianzi uliokuwa umechongwa kwa makini. Fisi alipoona pango hilo usiku, akafikiri ndilo lile sungura alilohifadhi vyakula vyake vingi. Bila kufikiria mara mbili, akaingia ndani haraka. Ghafla, mtego wa mianzi ukajifunga ukamkamata fisi kwenye miguu yake ya nyuma. Akaanza kulia kwa uchungu, "Ah, nisaidieni jamani!" Sungura akatokea taratibu, akamwangalia fisi na kusema, "Ulikuwa na nafasi ya kusaidiwa kwa upendo, lakini tamaa yako na uchoyo umegeuka kuwa mtego wako." Funzo kwa wanyama wote. Wanyama wengine walikusanyika kuona kilichotokea. Wakamfundisha fisi kwa tamaa na uchoyo huchosha moyo, lakini heshima, subira na kushukuru ni baraka kubwa. Fisi aliondoka akiwa na jeraha na aibu. Tangu siku hiyo hakuwahi kuwa mchoyo wala mtama zaidi. Aliishi maisha ya unyenyekevu na kujifunza kushirikiana na wenzake. Tamaa na uchoyo huleta madhara, lakini moyo wa shukrani huleta heshima na baraka.